Ni picha za kuvunja moyo sana. Tunatumai kwamba hali hiyo itaweza kuimarishwa, tukiwatakia kila la heri wanafunzi hao kwenye maandalizi ya mitihani. Kamati ya maridhiano imekamilisha vikao vyake vya siku mbili eneo la Elementaita, kaunti ya Nakuru hii leo. Sasa kamati hiyo imejukumisha kikosi cha kiufundi kutayarisha msingi wa kisheria utakaotumika kutekeleza makubaliano hayo. Hata hivyo, kamati hiyo itarejelea vikao vyake wiki ijayo kupokea maoni kutoka kwa wataalamu kuhusu swala la kupunguza gharama ya maisha. Ken Gashuhi anaarifu.
Baada ya majadiliano ya siku mbili, kamati ya maridhiano ambayo imekuwa ikifanya vikao eneo la Elementaita kaunti ya Nakuru imeipa kamati ya kiufundi jukumu la kutayarisha msingi wa kisheria utakaotumika kutekeleza makubaliano yaliyoafikiwa.
And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on.
Kamati hiyo imeafikia makubaliano kwa masuala tofauti yakiwemo kukuza umoja wa taifa, ushirikishwaji katika uteuzi katika nyadhifa za kiserikali na uaminifu kwa vyama vya kisiasa.
And today we have completed our discussion and our negotiations on the pending issues around governance, including the promotion of national unity and inclusivity in public appointments, adequate checks and balances, especially around the issues of the bicameral parliament. We have also discussed and agreed on issues pertaining to the fidelity to political parties and multi-party democracy.
Suala la kupunguza gharama ya maisha halikutatuliwa, kamati hii sasa ikitarajiwa kupokea maoni kutoka kwa wataalam kuhusu suala hili kuanzia wiki ijayo.
Then be considering all the issues in terms of the draft report that the committee has been working on together with our secretary and technical teams in the week of 13th to 17th of November.
We have, as a committee, been accused of only dealing with matters affecting the elite. Today, Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living.
The truth of the matter is that on the economic situation, there are no easy options for us as a country, and therefore it calls upon all of us as a committee, and we agree to take on this assignment as a committee, not as Azimio versus Kenya Kwanza.
Ken Gashuhi, KTN News.
Opening the server.
Lumbano ndani ya chama cha